Mazeni aje ni aje watu wangu watunguyas, najua kwamba mko freshi kabisa, right? Mi pia Tedd Agwa right here, I'm all good. Tumeanza wiki vizuri kabisa na najua kwamba weekend yako ilikuwa tu sawa kabisa. Mi my weekend ilikuwa poa tu, nilikuwa tu up and about nikishughulika na issues moja mbili tatu ndani ya town Kanairo ili nikuletee amazing stuff zote. Make sure kwamba una subscribe kwa my new YouTube channel right here, Tedd Agwa, na pia turn on notification ili you be the first person kupata all updates na info zote, uploads zote right here kwenye hii channel mpya kabisa ambayo tunaisukuma kinomanoma. Subscribe, don't forget. Na najua kwamba umefuatilia stories nyingi nyingi tu ambazo zimehappen kwenye industry hata hii wiki ambayo imepita, weekend mpaka sahii hapa. Na one of the big issues ambazo zimehappen ni Octopizzo kubreak record ya YouTube in of course terms of views. Kati ya wasanii ambao wamepata views nyingi zaidi kwa muda mfupi, Octopizzo anaongoza na hiyo record ambayo amebreak kupata more than a million views within the first 36 hours ya ngoma kutokea. I don't know, hata wewe najua unajiuliza amewezaje kuachieve that one, si ndio? Sasa the story is this hapa. KRG The Don, hizi habari zilimfikia. Na unajua kama The Don, unajua tu The Don hawezi nyamazia kitu kaa hii, especially akipata nafasi ya kuongea, na The Don anapenda kuongea na kuongelewa, you know that, right? Sasa KRG The Don kwenye Insta Live ya hapa juzi juzi tu after Octopizzo ku trend nini nini, alikuwa anatoa maoni yake na of course fans pia walikuwa wana interact, wanauliza maswali tu. Sasa nani akamtrash kinomanoma hizo jab za maneno nini nini, hiyo ndio showbiz. Sasa mambo ya KRG akasema Octopizzo ni msanii ambaye siku hizi ana hiyo clout, kama anaweza tumia hiyo word, ana hiyo mzuka, ana hits, eh? Kulingana na KRG anasema hivyo that hata anamzidi kihela, anamzidi siku hizi mazee. Octopizzo ni msanii wa chini kulingana na KRG anasema hivyo. Yaani Don Papichula ambaye siku hizi tunamuona tu kwenye Instagram, social media akiwa amepiga maluku, ako majuu, hata siku hizi hapatikani Kanairo mazee, lakini KRG anamtrash hivyo, I don't know.
Octopizzo akitoa hiyo nini yake na atembea taona na namjua.
We, Octopizzo hata si afanye muziki siku hizi.
Hakuna.
Anacheza na Chingu direct kabisa. Wewe unajua sasa yako na ngoma iko na 999.
Akitoa ngoma saizi ana sai labda babaisha wazungu wawaambie huko pahali hajulikani ye ni famous because he's no longer famous in our country. He is no longer influential. He is no longer popular. The only popular artist right now.
Ni nani? Watu wangapi?
Eh?
Watu wangapi ndio wapema hapa?
Akona watu saizi watu wawili tu ndio wa popular. Popular artist.
Yes.
Two of them.
Yes.
Dufla and KRG.
Hivi vitu vingine yote peleka nyumbani.
Rambo Octopizzo ni mnyama mdogo sana mbele ya Bughaa.
Yeah.
Mnyama mdogo. Octopizzo.
So KRG amesema kwamba Octopizzo siku hizi amfikii, yani kipesa kinini, akiwa na backup ya Dufla Diligon hapo ambaye anachachisha pia kinomanoma, right? Sasa hizi info, hizi story zilimfikia Octopizzo na I think fan moja alifikisha hizi habari kwa Octopizzo na Octopizzo akamjibu kabisa pale kwenye comments za Instagram if I'm not wrong. Octopizzo akasema kitawaramba. So unajua kitawaramba ni one of those phrases ambazo saizi zinatumika sana, meaning yani kitawakuta, yani nitadili na wao tu. So Octopizzo akajibu hivyo na hizo pia zikamfikia KRG The Don ambaye pia akaendelea kusema kwamba Octopizzo ananunua views, alinunua views za YouTube. Hizo views hazikukuwa legit kulingana na KRG The Don. Mi I don't know kama wanajuana, unajua wasanii pia wanajuana, labda pia KRG amewahi fanya hivyo, anajua njia ambazo wanatumia. Akasema kabisa Octopizzo ametumia pesa, amepanga wahindi wake, meaning fake views, akapata hiyo record. Akaendelea kusema kwamba hit song utaijua kulingana na trending ambazo zinaendelea, kama ni TikTok, kama ni of course IG, kama ni ngoma kuisikia all over kwenye mat, kwa madisco, kwa manini club and all that. Sasa hiyo ni kulingana na KRG. Kama inge hit ingepata hizo views genuine, yani views legit, ngoma ingekuwa all over the place. But me I don't know because ukiangalia pale last time na check ngoma ilikuwa na 1.9 million views 4 days hapo, na iko kwenye trending, by the way, trending at number 8 last time na check.
As you can see hapo. Me, I don't know. Numbers ziko pale mi naona, lakini what KRG is talking about now, watu wengi wamesema hivyo pale kwenye social media, especially kwenye Twitter, lakini Octopizzo naye watu wake wanasema kama mnasema Octo amebuy views, wapi zenu mmebuy? Meaning you can't even afford to buy. It is what it is, wazee. So I'm waiting to see kama hii bado ita escalate hizi drama ambazo tunaona. Of course hizi ndio mambo za KRG The Don sasa. Let's see if Octo ataendelea kufuatilia, KRG pia ataendelea kuizungumzia hii ili tujue itafika wapi, lakini hii yote ni kuchangamsha tu industry mazee. Nothing serious tu. It's not that serious. Si ndio? It is what it is. Naitwa Tedd Agwa. Make sure kwamba una subscribe, click hiyo button red, turn on notification bell ili upate all updates and stuff like that. Hapa hapa tu at Tedd Agwa. Till next time, do you believe Octopizzo alipata hizi views genuinely na yeye ndo the record breaker? Tell me.